Mheshimiwa Kaimu Shekhe wa Mkoa wa Singida, Shekhe Isa Simba, na viongozi wote, kama tulivyosema, itifaki imezingatiwa ndugu zangu, kwa sababu muda wote mmeona kwamba na shekhe ana mengi ya kusema, lakini muda ukiangalia na hayo yanatusubiri madarasani huko inakuwa vinakataana, lakini tunalazimika falau tuseme kidogo tu. Ndugu zangu, wazee wangu, nataka nikwambieni kitu kimoja. Waislamu wote, Waislamu kama Waislamu, mtu kama ni Muislamu, wallahi alazim, ishi utakavyoishi, lakini ukitaka usitake, lazima uwe na lengo, na lengo lako kubwa sana, ama lengo ya madogo madogo yachi, ni ridha Allah wa dukhul aljanna, ni kumridhisha Mwenyezi Mungu na kuingia peponi, si ndio lengo hilo? Haya, lakini wakati huo wote tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia kwamba silatullahi ghalia, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali. Lakini akasema Mtume wasilatullahi aljanna, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni pepo. Kwa maana pepo haiingiwi kirahisi. Vile vile katika mtindo huo huo tukisema ni kwamba kama ndio hivyo, maana yake inatakiwa juhudi tu za namna gani ya kufanya juhudi ili hiyo bidhaa ya Mwenyezi Mungu tufanye nini, tuweze kuipata, ambaye ni ghali, inahitaji juhudi kidogo. Sasa hii juhudi anaifanya ni mimi, sio kiongozi peke yake. Nikisema Sheikh Isa peke yake kwamba atafanya juhudi peke yake, hapana. Wanayemsaidia, hapana. Labda sisi na wengine, hapana. Au wewe peke yako, hapana. Hivi ni vitu vinatakiwa vifanye katika nini? Katika kushirikiana. Na katika kushirikiana ni uweledi mkubwa sana wa kuendea mambo. Tunafahamu Mtume Muhammad kipenzi chetu sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza tu alichopewa alikuwa ni elimu. Nani asiyojua hilo? Na akabanwa na ikra, si alibanwa, ile ni elimu. Sasa elimu ni yale tu maarifa. Haya maarifa yapo katika aina mbili. Kuna maarifa ya kawaida ya kusoma, na wote tumesoma, wote tunasoma maarifa tu ya kusoma. Halafu kuna maarifa ya uweledi wa kuendea matumizi mazuri ya kile ambacho ulichokifanya kiwe na tija. Hayo ni maarifa namna mbili. Sasa sisi hapa kwa muda mfupi huu hatutakuwa na maarifa yale, sisi tuweze kusoma labda Babu Majaa, tusome labda Safina, tusome hapana, au hadithi fulani. Hatusomi maarifa namna hiyo, kwa sababu tunaamini sote tumepita madrasa ama katika tumesoma tunafahamu. Lakini maarifa ambayo tunakusudia ni maarifa sasa, namna gani maarifa haya tuliyopata yaweze kutuendeleza. Sasa ndio maana mwanazuoni mmoja akaja akasema, alislamu nidhamun shamilun yatanawalu madhahiri alhayati jamia, kwamba Uislamu ni system shamil, yani imeenea, inaangalia maeneo yote ya maisha. Sasa maeneo yote ya maisha, ukisema uchumi haupo katika maisha. Tukisema ndoa, miamalati hapo katika nini? Katika maisha. Tukisema sijui labda kufanya kazi fulani, kulima na kadhalika, hamo katika maisha. Kuswali haipo katika maisha yetu. Yote haya sasa Uislamu unaangalia yote, mambo ya kisiasa, mambo ya kiuchumi, mambo ya kijamii, mambo ya kifamilia, mambo ya uongozi, kama uongozi naye kiongozi naye anaangaliwa vile vile. Sasa kwa haraka haraka, wazee wangu, hili ndio limetusukuma kwamba sisi tunafanya kazi ya kushirikiana. Tunalo baraza letu la Kiislamu Tanzania lipo pale. Sisi tulikuwa kama ni umoja wa wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, ambaye kazi yetu sisi ni kufanya juhudi kubwa sana ya kutengeneza yale maarifa ili watu watumie maarifa yale yaweze kuwa na tija katika kufikia kuipata ile bidhaa nani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni ghali. Sasa na Mtume salama akatuambia, nikimalizia maneno yangu, akatuambia badiru bil amali fitanan kaqit'i al-laili al-mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi ar-rajul kafira wa, katika maana kama hiyo sawa. Mtume anasema badiru bil amali, harakisheni sana katika kufanya mambo amali, harakisheni sana katika kufanya amali, harakisheni sana, badiru, mubadara. Mtume akasema fitanan kaqitu al-laili mudhlim, fitna au mitihani ni kama kipande cha giza la usiku. Leo asubuhi mtu Muislamu, kesho jioni kafiri, jioni Muislamu, asubuhi kafiri.
Sasa mtu anaweza akashangaa falsafa Mtume kusema hivi, vipi? Unaweza ukamchukua Muislamu mmoja ukamuuliza Muislamu mmoja ukamuuliza Muislamu, wewe unafuga wewe? Sasa mimi nafuga. Wewe unalima wewe? Mimi nalima. Wewe si Muislamu? Muislamu. Haya, je, hivi unajua kama ufugaji wako ama ulimaji wako au biashara zako zinaweza zikakufanya ukawa ni kafiri? Inawezekana, unalijua hilo? Ukashangaa, kwani hii si biashara? Hapana, biashara ni sehemu katika Uislamu. Sasa biashara unaifanya mpaka unakufa, toka mdogo mpaka unakufa fanya biashara, alafu biashara hiyo inakupeleka wapi? Ndio lengo lako la kuingia motoni. Wewe ni kiongozi na unajua kazi za kiongozi, lakini kana uongozi kwa kupeleka wapi? Motoni, kama ukuangalia. Wewe ni mwalimu wa madrasa, wewe ni imamu, wewe ni khatibu, wewe ni mama ambaye unatunza nyumba, mama jamii na kuhitaji. Halafu inawezekana katika umama wako ukajikuta kama fanya nini, unakuwa ni kafiri katika kazi yako. Ndugu zangu, nisiseme mengi. Sasa haya ni mambo ambayo ni ule elimu ya utaalamu, kutumia elimu alizokuwa nazo amezitupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuje tuzibaini na tuzifahamu katika nyanja zote, ili tuweze kuweza kutusaidie katika kupambana na haya maisha ya duniani tunayokwenda nayo katika sehemu zote. Haraka haraka ni hivyo, lakini Sheikh ashatoa ahadi inshallah, na ninaamini Allah atamwafikisha kwamba hii ni kama uchokozi mdogo tu, ili watu waone kama kuna baadhi ya mambo yatatusaidia, lakini alilosema Sheikh ndio la kushika kwamba tujipange. Tujipange kama ni mwezi, kama ni miezi miwili, kama tujipange ni kadha, ili jambo hili liende sasa kwa utaratibu wake, na sio kwa sisi tu hapa, bado na maeneo mengine yote, na baadaye na Tanzania nzima yote. Hiyo ndio lengo na ndiyo moja ya ziara hii. Ni ziara ya kidugu, tu watu moja, tuko chini ya uongozi wetu, ya baraza letu na mataasisi mengine vile tunayo, yote ni katika hii. Sisi kama Waislamu tuwe na namna gani ya kuwa na mambo na taaluma ya kuweza kuhudumia Uislamu wetu, familia zetu, mtu mmoja mmoja, lakini hata nchi yetu vile vile sisi tunahitaji kuiokoa kama Waislamu, maana alislamu ya'lu wala yula alayhi, na sisi tupeleke mchango wa maarifa tunayopata katika Uislamu wetu kwenda kuisaidia nini? Kuisaidia nchi yetu wewe kuikwamua katika yale ambayo tunahisi kwamba nchi hapa inawezekana ikawa kuna utaalamu gani. Sisi Waislamu tunao, tujifunze sote, tushirikiane, tuupeleke vile vile ili mafanikio. Hizo ndio ujumbe tuliokuja nao, na inshallah katika uchache pokeeni hivyo hivyo katika uchache, lakini tujue kwamba alichosema Sheikh kwamba ni kama kufungua tu, ni kama kufungua kazi ambayo itabidi ije ifanywe katika uweledi na katika utulivu zaidi. Allah atuwafikishe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.